Ni si mwingine bali ni yule yule Ole Sabaya ahukumiwa kifungo nje mwaka mmoja na masharti. Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Moshi mkoani Kilimanjaro imemhukumu kifungo cha nje cha mwaka mmoja aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya baada ya kukiri kosa kuwa kwa utaratibu wa plea bargain katika kesi namba 32 ya mwaka 2023. Makosa hayo ni kuvamia madaraka yasiyo yake na kula njama na kuzuia haki kutendeka baada ya kufanya upekuzi kwa mfanyabiashara mmoja aliyoko Hai mkoani Kilimanjaro. Sabaya alibaki kwenye kesi namba 2 ya mwaka 2022 baada ya wenzake Sylvester Nyengu na Nathan Msuya na John Aweyo na Antero Asei ambao waliachiwa Septemba tarehe 7 mwaka 2022 baada ya kufanya plea bargain na mwendesha mashtaka wa serikali. Tangu kesi hiyo kuanza kwake haikuwahi kusikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria ikiwemo mahakama kukosa uwezo wa kusikiliza hakimu kuwa na kazi nyingi nje ya kituo chake cha kazi na kutokamilika kwa upelelezi. Hivyo kesi hiyo iliyofunguliwa na DPP ilisikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Salome Mshasha ambaye jana ilikuwa ni kuweka nyaraka pamoja na kusomewa maelekezo ya awali. Lakini kwa upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Verediana Mrenza akisaidiwa na Sabitina Mcharo ulidai kuwa wamepokea barua kutoka kwa mshtakiwa akiomba makubaliano nje ya mahakama na DPP. Ilidaiwa mahakamani hapo kuwa mshtakiwa huyo alifanya upekuzi kwa mfanyabiashara mmoja wilayani Hai. Akisomewa maelekezo ya kosa alidai Januari tarehe 19 hadi Machi 30, 2021 kwa nyakati tofauti, Sabaya na wenzake hakuwepo mahakamani katika maeneo ya Kilimanjaro na Arusha, hivyo alitumia mamlaka yake vibaya akiwa mkuu wa wilaya kuvamia mfanyabiashara Alex Swai. Alidai alichukua zaidi ya shilingi milioni 15 kama kishikwambi na sasa na saa na mkufu wa dhahabu na kuagiza kwema na kuagiza mkewe ambaye ni Gema Maro Odafia Masawe, mama wa Alex, na Upendo Swai dada wa Masawe wawekwe katika kituo cha polisi pale Bomang'ombe. Na Januari 23 mwaka 2021 Sabaya alidaiwa kumwagiza Godbless Swai kaka wa Swai apelekwe kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya na kumtaka atoe shilingi milioni 50 ili kumsaidia nduguye Alex Swai asipelekwe mahakamani kwa kosa la kukwepa kodi, huku wenzake wakijifanya maofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, usalama wa taifa na mamlaka mapato Tanzania TRA, na kwamba fedha hizo zilipwe kwa awamu tatu. Ilidaiwa kuwa fedha hizo zililipwa Januari 23, Februari 3 na tarehe 9, na kwamba Februari 24 mwaka 2021 familia hiyo iliachiwa na kurejea nyumbani na kisha kuripoti TAKUKURU. Na kwa upande wa utetezi ukiongozwa na Moses Mahuna, Helena Mahuna na Faudhia Mustafa uliomba mahakama hiyo kumwonea huruma mteja wao na kuongeza kuwa ni kosa lake la kwanza na la wazi na wazazi wa mtoto wanamtegemea. Na akitoa hukumu, Mshasha alisema mahakama kwa kuzingatia maelezo ya pande zote mbili imemtia hatiani chini ya kifungu namba 38 cha sheria ya makosa ya adhabu kifungu cha nje cha mwaka mmoja bila kukutwa na kosa lolote la jinai. Na umehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja bila ya kufanya makosa yoyote ya kijinai na unaweza kukata rufaa, yani rufani, kama hujaridhika na adhabu, ingawa sitegemei kuwa utatenda kosa ikizingatiwa kuwa umekaa muda mrefu gerezani, alisema. Na Sabaya amesota gerezani kwa siku takribani 660.
Bila dhamana na akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha. Okay, naam, ni taarifa kutoka kule Arusha ambapo huyo ni mahakama ya hakimu mkazi ya Moshi mkoani Kilimanjaro imemhukumu kifungo cha nje cha mwaka mmoja aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya baada ya kukiri kosa kwa utaratibu wa plea bargaining katika kesi nambari 32 ya mwaka 2023.